You had called me again?
Tayari IEBC imetangaza kwamba uchaguzi utaandaliwa tarehe 8 Agosti mwaka ujao. Kizungumkuti sasa kikiwa kwamba IEBC itahitaji fedha kuandaa uchaguzi huo, bajeti ambayo kwa kanuni za bunge inafaa kuwa imepitishwa kufikia mwezi Juni. Lakini bunge litahitajika kuvunjwa angalau siku 60 kabla ya uchaguzi, kumaanisha siku ya mwisho ya bunge kuhudumu ni tarehe 7 Juni. Hali hii ikipelekea baadhi ya wabunge kuanza kuwaza, na sasa mbunge wa Ugenya David Ochieng anakusudia kuwasilisha mswada mpya kubadili tarehe ya uchaguzi.
I'm hoping that probably some member would pick it up. I've also heard my committee, the Committee for Justice and Legal Affairs, saying that they would probably want to sponsor that bill this time round.
Naye spika wa bunge Justin Muturi anasema bunge linaweza kubadili makataa ya kupitisha bajeti.
That is why I say that in an election year, this process appears fairly convoluted, and maybe we need to begin thinking about it, either bring forward those dates, because it is possible.
Lakini mwenyekiti wa IEBC anasema pesa watakazohitaji zinashughulikiwa katika bajeti ya mwaka huu na mwaka ujao, na hivyo hakutakuwa na tatizo.
Tunapatia waheshimiwa sasa kwa hii mkutano tunapatia mpangilio kila mwaka tunahitaji pesa ngapi kwa uchaguzi, na kwa hivyo imekatwa katika sehemu tatu. Hii financial year ya 2014 2015, ile ya 2015 2016 na 2016 2017. Kwa hivyo those 3 years inakuja mpaka 45 billion.
Ni dhahiri kuna ugumu wa kuandaa uchaguzi Agosti mwaka ujao, lakini sasa itategemea wabunge kuamua wabadilishe tarehe ya uchaguzi au wapitishe bajeti ya mwaka ujao mapema. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.